Bana Kajala maisha ya usingo yamemshinda bana.
Ya, hii imemshinda kabisa. Wewe mwenyewe umeona nadhani kitu ambacho amekifanya.
Ndio, nimeona ni moja kati ya issue ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Nimeangalia sana kwenye peji za udaku, ni moja kati ya kitu ambacho kinazungumziwa sana, kitu ambacho amekifahamu mwanadada Kajala kwenye siku ya Eid hivi ni Eid el-Fitri.
El Fitri, Eid el Fitri. Yeah.
Bana, kwanza kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media, tunapenda kuwatakia sikukuu njema.
Ya, Eid el Fitri.
Ndio.
Tunawakaribisha sana pia mje kujumuika pamoja na sisi.
Tunawapa mwaliko japo umechelewa, lakini ukifika ofisi zetu hapa,
Bado kwa sababu pia kuna usiku, lakini pia kuna kesho bado tutakuwa tunamalizia Eid el-Fitri. Kwa hiyo unaweza ukafika ofisini kwa ajili ya kujumuika na sisi na kufurahi zaidi.
Ndio najua kuna watu wana namba zetu, wakifika Kinondoni hapo watupigie simu.
Ya, karibuni sana kwa ajili ya tujumuike pamoja katika Eid hii.
Ndio. Sasa kikubwa ambacho inabidi kufahamu, hivi Kajala ni Muislamu?
Kajala kutokana na kwamba anaitwa Kajala Masanja, naweza nikasema kwamba anaweza sio Muislamu.
Kajala Masanja sio Muislamu.
Ya, lakini
Kajala tumekuwa tukimuona akiwa na Biblia mara kwa mara.
akionekana kwenye makanisa hivyo.
Ndio.
Lakini sasa kwa sababu yuko na mtu ambaye ni upande wa pili, kwa maana ya Muislamu na ni ambaye ni Harmonize, basi na inamlazimu pia hata kwa katika siku kama hii ya leo, naye ana uwezo au anaweza kufanya kitu kwa ajili ya mtu wake ambaye muda mrefu wamekuwa pamoja, lakini japokuwa kuna vitu ambavyo walikuwa wamekuazana, lakini wameweka sawa kutokana na hiki ambacho kinaendelea na Kajala ameweza kukifanya, inatudhihirishia au inatuonesha kabisa kwamba yale ambayo yalikuwa yanaendelea kati yao huenda labda yanaelekea mwishoni au yamekwisha kuisha.
Kwa maana ya Muislamu sasa. Japo kuna vitu vilitokea hapa katikati. Ndio, na kwa kitu ambacho amekiposti Kajala, ukiachana na hiki ambacho kina trend kwenye mitandao ya kijamii, kinaonyesha kwamba tayari moyo wake amerudisha kwa jeshi sasa. Kwamba anahitaji awe na mtu ambaye anabidi akuaminishe.
Hiyo posti bwana imezua gumzo kwanza, tunaweza tukasema, kwa sababu watu wengi nimeona wameitembeza sana katika posti zao baada ya yeye kuiweka katika Insta story yake, lakini baadhi ya peji za udaku zimeweza kuichukua na kuisambaza zaidi mpaka sisi imeweza kutufikia.
Ndio. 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 Ndio.
Na hiyo posti yake inazungumzia au ni kama inampa sifa mtu ambaye yeye alikuwa akimsubiria au ambaye anataka kuwa naye.
Ndio. Ndio.
Na bila shaka sisi katika kufuatilia katika pita pita zetu tumeweza kugundua kwamba posti hiyo ilikuwa inamuhusu mzee mzima Harmonize, na ndiye aliyekuwa amelengwa kabisa katika hiyo posti kulingana na kile kitu ambacho kwanza yeye mwenyewe Kajala ameweza kukifanya katika siku hii ya leo, kwa kumpatia zawadi au kwa kumsurprise Harmonize kwenye hii siku ya Eid el-Fitri.
Ndio. Na kikubwa pia kwa hii zawadi ambayo amemletea, maana kwenye hiyo picha naona kuna hadi wasanii kina Aliskela wameambatana na Kajala, lakini pia tunahisi hii ni surprise kubwa ambayo ameifanya Kajala. Kutokana na picha za ambazo zinasambaa, ameamua kumletea keki bana.
Ya, ukiangalia kabisa kiundani unaona kwamba ile ni keki, kwa sababu kila kitu kinajionesha kama inavyoonekana picha hapa.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba Kajala ameamua katika siku hii special ambayo ni Eid el-Fitri kuitumia kwa ajili ya kuexpress au kuonesha hisia zake kwa aliyekuwa mpenzi wake Harmonize, japokuwa hapo nyuma walikuwa wamekwazana kutokana na matatizo mbalimbali au na mikwaruzano hivyo.
Ndio. Ambayo aliweza kutokea. Ndio.
Kwa hiyo kitu alichokifanya leo kinatudhihirishia kwamba wawili hawa wanaweza kurudiana au wanaweza kurudi katika penzi lao muda si mrefu, japokuwa ni bado hawajatangaza na haijawekwa wazi.
Ndio, lakini kutokana na hiki ambacho mimi nakiona mpaka mtu kumlisha keki, hii inaniambia kwamba tayari wamesharudi tayari.
Ni wamesharudi. Hata ukiangalia ile posti yake kama ambavyo ulikuwa umetueleza, ambao ameweka katika Insta story yake mwanadada Kajala, inaonyesha kabisa waziwazi kwamba hii kitu ni kama wamerudiana hivi, japokuwa yani kila mtu kwanza haamini yani kwa mwenzake. Ukiangalia ile posti ambayo Kajala ameiweka inaonyesha waziwazi kwamba hata yeye mwenyewe haamini kwamba amerudi kwa jamaa.
Ndio, kwani Kajala kasemaje?
Katika Insta story yake amesema kwamba people will say you are beautiful, but it takes a special person to make you believe it.
Ndio.
Tunaona kabisa kwamba anazungumzia kwamba watu wanaweza wakakwambia wewe ni mzuri, lakini pia inahitaji mtu ambaye ni special kabisa wa kukuaminisha wewe.
Ndio. Wa kukuaminisha sasa.
Hii inaonekana kwamba tayari kabisa Kajala ameanza kuamini kile ambacho Harmonize amekuwa akikililia katika wiki kadhaa zilizokuwa zikipita, kama tulivyokuwa tukiona kwamba Harmonize amekuwa akimlilia sana Kajala akiomba msamaha,
Ndio, ndio. Kajala Frida na ameandika mpaka nyimbo inaitwa You.
ameweza kutubu makosa yake na amejishusha kwamba yeye ndo alikuwa chanzo cha mgogoro na ugomvi uliopelekea mpaka wao kuachana.
Ndio.
Hiyo yote tayari kabisa kama alivyo tumeona hii posti, ni kwamba tayari kabisa Kajala ameshaanza kuamini kwamba Harmonize ana lengo au ana nia ya kweli, kwa sababu ameweza kutubu na kuomba samahani kwa kile ambacho alikuwa amekifanya hapo mwanzo.
Ndio. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize siku ambayo alitaka kuachia ngoma sasa ya You, kuna vitu ambavyo alimwahidi Kajala endapo akimsamehe.
Ni vitu gani hivyo unaweza kutupitisha pia tukaweza kujua kwamba aliahidiwa vitu gani kabisa?
Cha kwanza alisema kama ukinisamehe na tukalipita hili, hakika hakuna litakalo tushinda kulimaliza.
Ndio. Ndio, ndio.
Ukiachilia mbali kuwa mfano wa kuigwa, kubwa zaidi ni kuimarisha ule msemo usemao wawili wakipendana na watatu wana nafasi, na mapenzi ni wawili pamoja na mingi mingi ya aina hiyo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Kwa hiyo kwamba hapa anataka kutuambia kwamba endapo kama atapewa nafasi, naamini kabisa atakwenda kuitumia vizuri, kwa sababu tayari ameshajutia kile ambacho alikifanya hapo nyuma.
Hawezi kufanya tena kosa.
Ya, hawezi tena kufanya kosa, na kama ambavyo amesema yeye mwenyewe kupitia hiyo posti yake kwamba anataka labda wawe kama ni kioo au mfano kwa wengine.
Ndiyo, iwe ni kapo moja yenye mfano wa kuigwa.
Ya hiyo itakuwa ina mfano wa kuigwa kwa sababu ya changamoto hata walizozipitia.
Ndiyo.
Kwa mfano kama hivyo kukwazana, bado kuonekana kwamba mtu aliyekuwa anatoka naye anamtaka tena mtoto wake na ameweza kusameheana.
Ndiyo.
Kwa hiyo hii inaweza ikaonesha kwamba watu wamesameheana na wakawa ni mfano wa kuigwa hata kwa watu wengine ambao wamekuwa wakikwazana kwenye maisha yao ya mahusiano.
Ndiyo, lakini pia aliweza kama kumsifia kwa ukarimu wake Kajala. Alisema hivi, kama ukuwahi kwenda kwenye media na kueleza chochote tangu tupate matatizo mazito, kwa sababu ulijua nguvu ya maneno yako, yangewezaje kukiua kipaji pamoja na ndoto zangu?
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Ungekaa chini na kueleza kiundani, basi bila shaka ulimwengu mzima ungeniona mimi sifai. Kila mtu alitaka kusikia Kajala atasema nini, ila kwa kuwa una hofu ya Mungu ulinihurumia na ukalia peke yako, ukamkabidhi Mungu, na bila shaka ukaniombea nifanikiwe zaidi, na ndio maana nikaendelea tena kwa kasi kubwa. Nisamehe tu, chozi lako lingenitesa mno.
Hapo tunaona kabisa kwamba bado Harmonize anajutia kile ambacho alikifanya.
Ndio.
Kwa hiyo hata hiki ambacho Kajala ameposti ni kwamba tayari inaonekana ameshaelewa kwamba alichokuwa anakisema au kilichopostiwa na Harmonize alikuwa anakimaanisha, ndio maana amemletea surprise ya hii zawadi ya keki.
Ndio, bado kuna vitu vingi hapa mezani, sijui tuwasogeze navyo.
Ya, mimi nadhani wakae na sisi for next videos, vyote hivi tutavileta na tutakuwekea kila kitu mezani.
Usisahau kulike, share na kusubscribe. Naitwa Elvis.
Belo hapa.
Tuna sign out.